Ya, Bwana asifiwe mtu wa Mungu. Hapa nataka ujue Mungu ndiye aliye na huruma juu ya mwanadamu kuliko mamlaka yoyote, sayansi yoyote. Kulingana alivyomsaidia binti huyu, ninajua hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Binti huyu alikuwa na tatizo la kupenda kunywa damu za watu, ndo alikuwa anaweza akasurvive. Lakini pia alikuwa na tatizo la wakati wa kuingia kwenye siku zake, ndo tatizo ambalo mama yake mzazi alilijua. Ili lingine alikuwa anashindwa kuweka wazi kabisa, mpaka baada msaada wa Mungu kuingilia kati kwa njia ambazo ataeleza mwenyewe, ndipo alipoona sasa vema kuanza kuweka wazi, kwa sababu alifikia sasa hatua mbaya ambayo alikuwa amekusudia kwenda kuua mtu ama kuchoma kisu mtu ili apate damu, na akiwa anataka atoke kwenda kuua mtu, kwa kuwa alikuwa ameshaanza kufanya ibada hapa kanisani, akaanguka chini. Na alipoanguka baadaye ilibidi aweke wazi sasa siri zake kwamba alikuwa anataka aende kufanya nini, alikuwa anakunywa damu kwa namna gani. Nikutahadharishe, maelezo yake mengine yanaweza yakakuletea kama kinyaa hivi, lakini hiyo ndiyo namna shetani hutesa watu, huangaisha watu. Mimi ninachosema, Mungu anayetusaidia hivi, tutawezaje kumsaliti? Tusimwabudu kwa sababu ya sheria inayosema sayansi inakataa tusiabudu. Huyu binti ni miaka 2 sasa amemaliza, anaingia mwaka wa tatu. Anasomea masuala ya afya, daktari msaidizi. Lakini pamoja na kusomea utaalamu huo, tatizo hilo halikumtoka. Mimi ninachosema, hapana rafiki kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu ama mponyaji kama Yesu. Yu pekee, yu pekee. Sitaki niendelee kuongea mengi, ni anze pengine tumsikize binti. Tatizo limeanza mwaka gani? Lilianza kwa sababu gani? Lilikuwa tatizo la aina gani? Karibu. Jina lako kwanza, unaitwa nani na umetokea wapi? Kwenu ni wapi? Karibu.
Amina. Kwa majina ninaitwa Christina Thomas Majiruka.
Ndio.
Nimetokea Morogoro.
Ndio.
Huko ndiko wazazi wangu wanapoishi.
Naam.
Lakini kulingana na kazi ya babangu ya uaskari tumezunguka kwenye mikoa mingi, mfano wa Mbeya, mfano Ubaruku, Mbarali tumeishi pamoja na Rujewa.
Naam. Okay. Okay.
Kwa sasa nipo Mbeya kwa ajili ya masomo.
Naam.
Mimi ni binti ambaye katika maisha yangu nilikuwa siwezi kuishi bila kucontact na damu ya mtu.
Okay.
Kukutana nayo kwa njia ya kuinusa au kuilamba.
Okay.
Na kwa njia hizo ambazo nilizozitaja zilikuwa zikikosekana, mimi mwenyewe inanilazimu kufanya jambo mojawapo, kujichana mwili wangu na kuinywa damu yangu, au tumbo langu la mwezini kipindi nimekuwa mkubwa ndo lilikuwa linanitia nguvu kwa ajili ya kuendelea na maisha katika hii dunia. Hali hiyo imenikuta kipindi nipo mdogo. Wakati huo mama yetu alikuwa anatupeleka sana kwa waganga wa kienyeji.
Okay.
Ilinitokea kwa namna ambayo sikujua imetokeaje. Tulikuwa tunacheza na mtoto wa jirani mwenzangu, nilimuumiza. Kwa mara ya kwanza nikalamba damu yake.
Okay.
Nilivyoendelea hapo nilikuta kuna nguvu inaniingia. Sikujua ni nini cha kufanya, lakini nikaendelea, na nilikuwa nikilamba damu au kunusa, kuna nguvu nilikuwa naipata. Nimeishi hayo maisha mpaka nikaja kufikia umri wa kuwa mtu mzima.
Okay.
Wakati nimekuwa binti ambaye nimevunja ungo, mamangu alikuwa haelewi chochote kuhusiana na mimi. Na kipindi hicho nilikuwa tu naenda kawaida kwenye siku zangu, lakini kuna kipindi nilikuwa nimeishiwa nguvu, nilikuwa naumwa, sikujua kwa nini.
Kwa mama alikuwa ajui kwamba wewe unalamba damu za watu?
Mama Alikuwa fahamu kabisa.
Okay, twende. Kuna wakati ulikuja ukaumwa ukaishiwa nguvu.
Nikakuta kipindi nimeumwa na kuishiwa nguvu, nilivyoenda hospitalini hawakuona ugonjwa wowote, wakanipa tu dawa nikarudi. Lakini siku ile nikakuta damu zinatoka, tumbo linaniuma sana huku damu zinatoka. Zile damu zilipokuwa zinatoka zikilowanisha mwili wangu, nilikuwa nakuta mbona kama huu ugonjwa unazoofika kunapata nguvu. Sikuelewa ni kwa nini. Lakini kitu kingine ambacho nilikuja kujua kwamba ninahitaji damu ili niweze kuendelea kuishi. Nilikuwa nikienda chooni, maana mimi nimesoma shule za boarding za kukaa huko huko kwa wasichana wenzangu wale ambao hawajiweki vizuri mambo yao, wakimaliza wanaacha ovyo. Nilivyokuwa nikienda nikikuta pedi nikaisogelea na kuinusa, nilikuta kuna nguvu naipata, afu najisikia kuna raha nilikuwa naisikia moyoni. Kwa hiyo nikagundua kumbe nikiwa naumwa hii ndio njia sahihi. Nikaendelea na hayo maisha, na nilikuwa nikikosa kabisa hata kupata hizo pedi zenye damu. Nilikuwa nikinusa kupitia pua yangu nafahamu kabisa kuna binti ataingia kwenye siku zake. Kwa hiyo nilikuwa nakaa naye karibu. Lengo langu sio kwa ajili ya kuongea naye au kwa rafiki yangu, lakini lengo langu kwa sababu damu iliyokuwa inatoka kuna nguvu nilikuwa naipata. Yeye atazoofika, ataumwa, lakini mimi nitaipata ile damu kwa namna ambayo mimi mwenyewe nilikuwa sijui, na nikaa naendelea kuishi. Lakini nilivyoendelea, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa advance, ilikuwa ikikosekana contact na mtu yoyote nikiwa mwenyewe, nilikuwa naumwa tumbo ambalo lilikuwa halina muda maalum, linaweza likaanza tarehe yoyote siku yoyote, na nikaenda zaidi ya siku 7. Lakini pia nitakaa wiki moja tena nitaingia, kwa sababu damu yangu ilikuwa haina nguvu sana ya kunifanya niwe napata nguvu tofauti na damu ya mtu mwingine. Nimeishi hayo maisha mpaka nimemaliza shule, nikaa naendelea bila hata mamangu kujua. Mamangu alijua tu na tatizo moja, na hata wachungaji wangu ambapo kanisa nilikotoka la Pentekoste walikuwa wanafahamu tu kwamba nina tumbo linalonisumbua, tumbo la wamama ambalo linaniumaga na huwaga naenda muda mrefu.
Ndio.
Lakini kupitia hii hali nilikuwa nikikosa damu mtanikuta naongea mwenyewe na cheka cheka mwenyewe. Na kuna kipindi niliugua ukichaa, nilikaa kabisa kwa mchungaji wangu, yeye mwenyewe alikuwa ananihudumia, walikuwa anafahamu. Nilikuwa naanguka mapepo. Walikuwa nakemea natulia, lakini hamna kinachoendelea.
No.
Nikaishi maisha haya mpaka ambapo nikaja kusomea kozi ya afya.
Okay.
Nilipokuja huku nilijua tutakuwa haueni kwa sababu tunakutana na wagonjwa wengi.
Okay.
Na hao wagonjwa kuna njia ya kutoa damu, kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa kupata damu. Sana sana vile vipindi ambavyo naingia wodini kwa ajili ya kufanya vitendo zaidi kwa njia ya masomo.
Ndio.
Lakini pia hata hostel ambapo nilipokuwa naishi, wadada wenzangu walikuwa wakiacha pedi, nilikuwa nanusa hivyo hivyo. Pia nilikuwa ninaweza kujua huyu mtu akiingia pia nakaa naye karibu, ile damu inapotoka kuna nguvu nilikuwa naipata. Nikikosa kabisa damu yangu ilikuwa inatoka bila mpangilio. Nimeenda hospitali mara mbili. Mmoja akaniambia kwamba sina tatizo lolote, nikapewa vidonge vya uzazi wa mpango ili homoni zangu zirudi vizuri. Nilivyokunywa kile kidonge nikakuta damu zinaongezeka. Na kilichonifanya nichukie kabisa hii hali ni kwa sababu tumbo lilikuwa linaniuma sana. Kwa hiyo nikaachana na hivyo vidonge. Nikaenda tena hospitali nyingine, wakanipa aina nyingine ya vidonge. Nikatumia, lakini pia hali ikazidi, ikawa sio nzuri. Nikaendelea kuteseka. Wakati huo kuna dada mmoja ambaye yeye anasomea udaktari, ndio alikuwa dada yangu, alikuwa anafahamu shida nilionayo, ila alikuwa hajui kwa undani zaidi.
Naam.
Kuna mmoja kati ya matabibu naosoma nao na baadhi ya watu wakaniambia shida yako ili itoke inabidi uolewe mapema, ndio utapata nafuu, kwa sababu wengi waliokuwa na hiyo shida waliolewa hiyo shida iliacha. Lakini mimi nilijibu hapana, shida yangu mimi sio kuolewa. Wakasema kwa nini? Sikutaka nimwambie mtu yoyote kitu chochote.
Naam.
Nilikuwa naishi maisha ambayo hakuna mtu aliyekuwa anajua nini ambacho nataka. Na tangu ninaishi kwenye hii shida, nilikuwa shuleni sikai hivi kusoma kama watu wengine tunavyosoma. Nilikuwa tu nikisoma kwa kawaida mezani ni kwa ajili ya watu wasije wakaniuliza maswali mengi. Lakini alizidi lisali moja, Nilikuwa nalala usingizi kabisa ndo nasoma, na nikiwa nimelala usingizi nasoma vizuri. Hata mitihani yangu nilikuwa naifanyia kwenye ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa giza.
Ulimwengu wa giza ndio. Kiasi ambacho nilikuwa nikiamka kipindi cha mtihani kwenda kufanya, nilikuwa natumia nusu saa kujibu mtihani. Jambo ambalo hata sasa ukienda shuleni ukiwauliza tabia yangu kwenye mtihani, wengi wanafahamu waga natoka kabla ya mtihani kuisha.
Shule gani, chuo gani hapo nasoma sasa?
Kipindi hicho nipo hapa Mbeya, chuo cha Mbeya College of Health and Allied Science, MCHAS.
Okay, kiko sehemu gani hapa Mbeya?
Kipo pale hospitali ya rufaa, ukifika kwa ndani utakikuta hicho chuo.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nimeisha hayo maisha lakini bila kujua, na kadri siku zilivyokuwa zinaongezeka ndivyo uhitaji wangu wa kutaka damu ulikuwa unaongezeka. Mwingine anaweza akajiuliza labda nilikuwa sijaokoka. Kipindi hicho nilikuwa tayari, maana mimi nimeokoka nikiwa form 1. Nilikuwa nimeshaokoka, lakini nilikuwa nashindwa kupata nafuu kwa sababu nilikuwa na uwezo kwa mtu yoyote anayetenda dhambi yoyote, iwe ya uzinzi, iwe ya uongo, kitu chochote, lakini yupo kanisani. Nikishanusa kanisa hilo nikajua, nilikuwa sipati shida yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo jambo ambalo lilinifanya hata walezi wangu wachungaji wa Njombe walipokuwa wananiombea, walikuwa wanashindwa kujua kwa nini nashindwa kupona haraka. Nimeishi hayo maisha.
Kwa hiyo ilikuwa tu kanisa likiwa na mabinti na vijana na watu wanaozini zini, hilo lilikuwa unaishi vizuri.
Ndio.
Kwa sababu pale kuna harufu ya dhambi na vingi ambavyo vinakufanya uishi vizuri.
Ndio.
Kwa kanisa lenye dhambi dhambi, hata kama wanatoa mapepo pale ulikuwa unaishi vizuri.
Ndio, nilikuwa naishi vizuri.
Okay, twende.
Kwa sababu sharti la kuumwa kwangu ilikuwa ili hata damu yangu inapotoka, sehemu ambayo ninatoa hiyo damu iwe safi. Ndio maana hata shuleni nilipokuwa naishi chumba na wenzangu, walikuwa wakishaniona tu Tina anasafisha chumba, anajua kabisa Christina leo yupo kwenye siku zake. Kwa sababu sehemu chafu nilikuwa sipati chochote kile. Kwa hiyo ndio maana hata nilikuwa nikisali kwenye hayo makanisa sioni tofauti. Na kipindi nimefika chuoni nilikuwa nasali kwenye fellowship ya CASFETA. Nilikuwa katibu mkuu wa CASFETA. Lakini huko nako niliishi hayo maisha. Nilikuwa naendelea kuishi hayo maisha, napata shida. Na mtu wangu wa muhimu sana katika maisha haya niliyoishi duniani alikuwa ni mwanamke. Mwanaume nilikuwa simtaki kwa sababu alikuwa hanipi faida yoyote. Mwanamke kitu cha kwanza, kwa sababu yeye damu yake ilikuwa ina nguvu sana. Nilikuwa nikiipata hata nikinusa, kuna nguvu naipata zaidi, na nilikuwa siumwi ovyo ovyo. Lakini kitu cha pili, mwili wake wa mwanamke, kuna namna nilikuwa nikiuona, kuna nguvu nilikuwa naipata ambayo hata nikilala ninalala vizuri, sipati shida. Kwa hiyo mara nyingi sana nilikuwa napenda sana nikiona hata wadada na wakumbatia. Lengo langu yani sio kukaa naye karibu, ila kwa namna jinsi alivyo, kwa sababu yeye ni mwanamke, kuna nguvu nilikuwa naipata. Na katika maisha yangu nilisema mimi sijui kuolewa na mwanaume, bora niolewe na mwanamke. Kama nitaolewa na mwanaume bora nimuue, kwa sababu nikikaa naye nahisi nitakufa kulingana na vitu ambavyo nilikuwa navyo. Nimeishi hayo maisha nikaendelea hivyo. Na changamoto kubwa ambayo nilikutana nayo ni kwa mama mjamzito alikuwa anajifungua. Damu yake ilikuwa inanitesa, nilikuwa sijui kwa nini. Mpaka leo nasomea udaktari lakini sijawahi mzalisha mwanamke na nilikuwa sitaki kabisa. Kwa sababu kuu nilikuwa inaniumiza ile damu, tumbo lilikuwa linaniuma la kwangu. Nitapata shida, nitajisikia ovyo. Ila nikitoka kwenye ile eneo la chumba cha wanaofanyiwa uzazi au wanaojifungua, nilikuwa najisikia nafuu. Kwa hiyo mwanamke yote mjamzito anayejifungua alikuwa ni adui yangu. Kwa hiyo nilikuwa sitaki kabisa kuona damu yake. Nimeisha hayo maisha nikaendelea. Na mara nyingi sana chakula changu ambacho nilikuwa nakula, nilikuwa nakula sana tomato. Tomato nilikuwa naweza nikala hata kopo moja kwa siku tatu. Hata kwa wiki makopo mawili hadi matatu. Na kuna vidonge fulani ambavyo wamama wajawazito wanapewa kwa ajili ya damu isipungue, au kwa yule mtu mwenye shida ya kupungukiwa damu kwa wasichana. Vinaitwa folic acid au tunasema ni iron sulfate. Mimi vile pale nilikuwa na vinywa Lengo la kunywa sio kwamba nilikuwa sina damu. Tena alinipatia dada yangu akaniambia kwa sababu unaenda muda mrefu period tumia. Nilifurahi sana. Kwa sababu vile vidonge ukivinywa vina ladha ya chuma. Na damu kwa mtu yoyote anayejua damu labda kama alijikata akajinyonya ina ladha hiyo hiyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa najisikia tu nafuu na raha kwa ajili ya vile vidonge, lakini vilikuwa havinisaidii chochote. Wakati huo kuna kaka mmoja anaitwa Kazabao alinikaribishaga hapa kanisani.
Okay.
Nikaanza nimekuja kusali.
Okay.
Nilimwahidi nitakuja lakini sikujaga. Vitu vingi vilitokea baadaye kwa sababu nikiahidi kitu huwa nakitimiza.
Naam.
Kwa hiyo nilivyokuwa nimeahidi nikaja. Kweli siku ya kwanza nilipokuja nikakuta kuna ibada. Kwanza nilipokuta tu mazingira masafi nilishangaa. Nikasema sijaifika kanisa lipo hivi. Nilipoingia mle ndani sikuona harufu yoyote. Yaani kuna harufu ya uzinzi, harufu ya nini. Kuanzia kwa kiongozi mwenyewe hata kwa washirika, watu walivyovaa, wanawake walivyojistiri. Nikasema hapana, hii
Kwa ilikuwa ndo kanisa la kwanza kuingia ukakuta hakuna harufu ya uzinzi. Makanisa mengi ukiingia ulikuwa unakutana na harufu ya uzinzi, kwamba kuna lazima kuna wawili watatu wanachepuka, huyu anazini na huyu anazini na huyu. Lakini hapo ukakuta mapepo yako yanakwambia hapa hakuna hata namna yoyote ya uzinzi hapa.
Ndio. Kwa hiyo nilipokuta hivyo na nikapewa karatasi moja nikasoma maelekezo ya kufanya maombi.
Ndio.
Kwa kweli nilishangaa. Ila kwa sababu kuna ratiba nilikuwa nayo, nikaona niondoke.
Sawa.
Nilipoondoka kuna kitu kiliingia moyoni, nikasema, nikaanza kukuta mbona mimi naishi maisha kama ya kiunyama.
Ndio.
Lakini nikaendelea na hayo maisha.
Na wakati umesema ukikosa damu yoyote ulikuwa unajichana, unalamba damu yako.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo nikaa naendelea na hayo maisha. Haimaanishi kwamba hiyo damu nilikuwa nakunywa kila siku.
Ndio.
Ilikuwa inakaa muda alafu nikishiwa nguvu ndo natafuta njia yoyote.
Ndio. Okay.
Nikaa naendelea, nilipotea kwa muda na baba yangu hapa ni shahidi. Nilipotea kwa muda kanisani kwa sababu nilienda pale kama mgeni, kwa hiyo sikujihesabia.
Okay.
Kwa hiyo bro Kazabao akawa ananiendelea kunikaribisha.
Ndio.
Nikaa sipendi kwa sababu huko wanasali sana nini. Lakini nikasema lakini mbona angalau naona wana uheri. Maana kitu cha kwanza nilipofika nilipokiona nilikuta wanacheka fulani hivi, baba akiongea anapocheka. Kile kitu kilinipa raha kwa sababu katika maisha yangu sijawahi furahi furaha kutoka moyoni kulingana na mazingira niliyolelewa.
Naam.
Kwa hiyo nikajikuta raha ambayo wanaipata pale nilikuwa natamani, lakini nilikuwa na shida. Kwa hiyo nikaendelea na hayo maisha. Nimeendelea nayo, tulifunga likizo, nikarudi, nirudi Njombe, sikuenda nyumbani.
Ndio.
Naendelea kuishi kwa mchungaji. Na kipindi hicho nilikuwa na bidii sana.
Ndio.
Mpaka mama mchungaji akasema hili tatizo inabidi uende nyumbani. Kweli ile likizo ya corona nilirudi.
Ndio.
Nilivyorudi lengo ilikuwa niende hospitalini. Wakanipa vidonge vile vile vya uzazi wa mpango. Sikuvitumia kwa sababu nilikuwa nafahamu. Nilivyoenda nikarudi tena huku hali ilikuwa vile vile mbaya.
Okay.
Kwa hiyo nikaa nimeendelea kuishi hayo maisha.
Ndio.
Nateseka, hapo napigwa, sina pesa.
Ndio.
Pili ndo maisha yenyewe ya ovyo, nafikiria tu yani muda wote nitoe kafara mtu yoyote.
Okay.
Na kuna kipindi kuna vijana walikuwa wamenitongoza sana, nilikuwa siwataki. Kwa hiyo kuna mmoja niliplan kabisa naenda kumwangamiza. Kwa sababu niliona ananisumbua. Alafu mimi nimeshamwambia mimi sitaki mahusiano na wewe. Kile kipindi ilikuwa Jumapili, alitaka tuonane. Bahati nzuri ile siku nilikuwa nimeplan kuja huku kanisani.
Naam.
Kwa hiyo nilipokuja nikamwambia saa ngapi, akataja muda ambao mimi nitakuwa kanisani. Na sheria yangu mimi ilikuwa nikienda sehemu kama ni ibada na utaratibu wa sehemu hiyo, huwaga napenda nifuate bila yani kwenda kwanza kufikiria mtu fulani.
Ndio.
Ni kitu ambacho kilinisaidia.
Okay.
Kwa hiyo baadaye nikaona basi ameponea, ndo akasema mimi sitakuwa na muda mwingine. Basi nikaacha, ila nikashukuru kwa sababu akaacha kunisumbua. Lakini pia sikukisema hichi kitu.
Ndio.
Achana tu na kuwapenda wasichana na hao wengine, pia nilikuwa napenda nije kuolewa na mtu ambaye ana mke. Yaani niwe bi mdogo. Na ili hapa hata Kazabao mwenyewe nishaimwambia kwamba mimi nina mtu Anataka akanitolee posa kabisa nyumbani.
Mm.
Yeye alikuwa anakaa huko Zanzibar, ana mke wake, alikuwa anataka anioe na nilikubali bila shida yoyote.
Mm. Mm.
Yaani ndio mwanaume niliyomkubali, wengine wote walikuwa na wakataa.
Mm.
Alishangaa, alisumbuka kunisaidia, lakini baba yangu mimi tena nilimwambia utakavyonioa nataka nikae na mke wangu.
Okay.
Yaani lengo langu kwenye nyumba yoyote nitakayoishi awepo mwanamke.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa napenda nije kuishi na mume wa mtu na nilikuwa nampenda.
Mm.
Na tulikuwa tunaishi, tunachati, tunafanya nini, vitu vingi tu ambavyo tulikuwa tunafanya na huyo mtu.
Mm.
Hata Broka Zabao ambayo ni kakaangu wa shule aliyenikaribisha hapa kanisani, yeye mwenyewe ni shahidi.
Naam. Naam.
Lakini sikumwambia kabisa, nilitolea sababu nyingine ambayo sio, lakini niliendelea.
Mm. Mm.
Nilivyokuja hapa mara kwanza kanisani, nikaa natoka, baba kumbe alikuwa ananifuatia, nilikuwa najua hanijui kabisa.
Okay.
Nikaa natoka nakimbia tu, nikisali kidogo, akisimama mchungaji nitakaa kidogo nitaondoka.
Naam.
Kwa hiyo nikaa hayo maisha. Siku moja mwaka huu, kwa sababu ilipita kama mwezi hivi, walifanya kongamano, nikaa naliona tu.
Mm.
Kuna madamu wangu alikuwa anaitwa Ombeni.
Ndio.
Akawa ananiambia nije kanisani, nikamwambia mimi sina nauli nini, nitakupa. Nilikuwa sipendi kumuomba mtu hela.
Ndio.
Kwa hiyo nikijua kabisa Jumapili sina hela ya kanisa, bora nifunge simu. Au hata simu ikiita nijifanye iko mbali, kwa sababu katika maisha yangu yani kupewa hela mpaka nimepewa yani basi tu, lakini nilikuwa sipendi.
Naam.
Basi Madam Ombeni na Broka Zabau pia walipambana. Kuna muda hadi Broka Zabau aliniblock, nilikasirika, nilijisikia vibaya.
Mm.
Nikasema sasa nitamuonesha, sasa anajifanya yeye anasali.
Mm.
Kwa hiyo nikaumia, nikasema lakini mbona mimi sijafanya kosa lolote.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea hivyo, lakini kuna siku
Sasa unataka kumuonyeshaje?
Nilichotaka nimuoneshe, nilitamani yani atoke kwenye ile uwepo wa ibada.
Mm.
Alafu akikaa ovyo mimi nitamcheka. Yaani lengo langu lilikuwa hivyo.
Okay.
Nilikuwa sina nia ya kumzuru kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye alinisaidia kipindi kile kuachana na yule mtu.
Mm. Naam.
Wakati huo alikuwa ni mtu ambaye niliona huyu angalau katika watu wengine.
Mtu wa Mungu, tunaweza tukakosa muda wa kuelezea haya, lakini huyu anaitwa Broka Zabao ni daktari pale rufaa. Amemaliza miaka 5 sasa anaingia kwenye mwaka wa mazoezi. Tuko naye hapa kanisani, bila shaka yeye pia utakuja kusikia ushuhuda wake kulingana na huyu binti. Utamuuliza mawili matatu, au siku nyingine watakuwa pamoja na huyu binti, kwa sababu ndiye aliyemwokota, ndiye aliyemkaribisha, ndiye aliyemleta hapa kanisani. Kwa hiyo naweza tukakosa muda wa kuedit kumuonyesha. Bila shaka yeye mwenyewe atakuja kuongea kulingana na hii story, atakuja kuibalance story kulingana na alimwokota vipi huyu binti, alimsaidiaje na vitu kadha wa kadha. Hapa acha leo tuendelee tu na story ya huyu binti ambaye kwa vyote vile nahisi unajifunza jambo. Na ikumbukwe kwamba Mungu anapomwokoa mtu kulingana na Wakorintho wa pili sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 hadi wa 10 hivi, Mungu anapomwokoa mtu hasa hadi wa 7, Mungu anapomwokoa mtu ni ili aonyeshe wako wengi wanaoteseka kwa sura kama hii, na njia aliyotumia kumsaidia huyu aweza kuwasaidia na wengine kwa njia hiyo hiyo kulingana na Biblia. Acha wenyewe mnaosema kwamba Mungu hatumii njia moja, kulingana na Biblia, njia anayotumia kumsaidia mtu kumtoa kwenye tatizo ndiyo njia ambayo Mungu atamtumia mtu huyo kwenda kuwatoa walioko kwenye tatizo la namna hiyo. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 3. Ashukuriwe Mungu anayetufariji kwa faraja zote, ili nasi tupate kuwafariji walio katika dhiki za namna zote kama sisi tulivyotaabika. Kwa hiyo bila shaka unaendelea kufuatilia maelezo haya kwa sababu yana simanzi ndani yake, lakini kwa vyote vile yana funzo ndani yake, na kwa vyote vile najua wako watatu, wanne, watano wanakwenda kuponywa kama Mungu alivyomponya binti huyo. Tuendelee.
Amina.
Naam.
Nilipofika ile siku kanisani, siku ambayo nadhani baba hakuniacha nitoke salama.
Ndio. Naam.
Alikuwa anasalimia wageni, akaniambia we binti, yeye alikuwa anafahamu mimi nasomea unesi au nafanya kazi. Akamuuliza Madam Mbele, akasema nimsaidize daktari. Akasema kwa nini unakuja kuja mara unapotea?
Kwa mara ya kwanza, kwa sababu mimi kwenye maisha yangu ndio maana sinaga hata picha za zamani, sipendi picha au mtu anizoom. Hata kwenye fellowship zetu za CASFETA ukiangalia picha nyingi hautanikuta. Utanikuta nipo chache sana, lakini nyingi hunioni. Yaani nikishajua hapa leo anapiga picha, nitatafuta kazi yoyote nifanye nisionekane. Kwa sababu nilikuwa sipendi picha. Kwa hiyo walinisogelezea ile kamera, yani nilitamani sijui nifanyeje, lakini nikaa sina namna. Ukiwa kwenye himaya ya mtu lazima utulie. Kwa hiyo baba akasema kwamba unakuja unapotea na ukija unawahi kutoka, kwa nini? Nikaa nimetulia, akaniambia nakupa zoezi hili, kazunguke makanisa yote, alafu ukiona umeshazunguka na kuyaangalia jinsi yalivyo, ndio utakuja kujua sasa kati ya hayo uliozunguka na hapa unaona bora wapi. Na alivyosema hivyo akaa ameniambia, akaniuliza na kwa nini wewe unawahi kutoka? Nikamjibu sio jibu la haraka, nawahi shule. Akaa amemgombeza madam pale. Sasa kwa hiyo mnafundisha hadi Jumapili, nitakuja huko rufaa. Akaa ameongea vitu kama hivyo. Lakini kiukweli niliogopa,
Huyo madam ambaye ndio huyo ambaye tuko naye kanisani, ambaye ndio mkufunzi wa manesi.
Amina.
Okay. Na madaktari wa kinywa na meno.
Amina.
Okay.
Basi tangia ile siku pia niliwahi kutoka kwa sababu kesho yake tulikuwa na mitihani. Kwa hiyo niliondoka, lakini nikajifikiria. Nikasema mimi pale napapenda, yaani nilikuta moyo wangu napapenda kwa sababu ndio sehemu ambayo nilikuwa nikisali natulia, yaani nakuwa vizuri. Hata kumuomba Mungu, na muda nilikuwa namuomba tu Mungu nisaidie. Nilisahau kabisa hadi shida niliyokuwa nayo. Nikaa nimeendelea. Sasa kwa bahati mbaya nilijisahau. Wakati nasali huku nafanya maombi, bado vile vitu nilikuwa navitegemea. Kwa hiyo nikaa nachanganya Mungu pamoja na shetani.
Vitu gani vile ulikuwa unavitegemea?
Cha kwanza nilikuwa naendelea kucontact na damu za watu. Lakini kitu cha pili nilikuwa bado naendelea ile tomato, yani kuila vidonge, kuvinywa. Na pia tumbo langu lilikuwa halijaacha. Kuna siku walihubiri, baba akasemea kitu akasema, ukiona unasali kanisa haujapona ujue una shida. Niliumia sana kwa sababu ilikuwa kama mwezi alafu mimi bado sijapona. Alivyosema hivyo akanikumbusha kwamba mbona mimi niko kwenye haya maisha. Akasema yani ujue, yani kanisa ili kutokupona ni muujiza. Nilichukia moyoni.
Kanisa kutokupona muujiza, sio kupona ni muujiza. Kutokupona ukisali kanisa hili zaidi ya mwezi, kutokupona ndo muujiza. Na unajua nashukuru Mungu sana ambaye amefanya uko makini sana na baadhi ya story unazoongea inaonekana kweli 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 ulidhamiria, Mungu alikusudia makubwa kwenye maisha yako. Amen, endelea.
Basi nikaa naumia, alafu kibaya zaidi nilikuwa bado, kwa sababu nilikuwa nikikosa ile wadada ukanao karibu, kwenye simu yangu nilikuwa naangalia zile picha za pornography. Na nilikuwa napenda sana kuangalia wanawake, sio wanaume. Wanaume nilikuwa sitaki hata kuwaona. Kwa hiyo kuna nguvu nilikuwa naipata. Kwa hiyo alivyosema hivyo nilijikuta moyo wangu unanihukumu. Lakini nikasema lakini mbona mimi ndo naishi hivyo? Ndo nilivyoumbwa.
Ukajua ndio ulivyoumbwa.
Ndio,
Yaani wewe yale mateso na kunusa damu za watu, mateso ya period kuingia mara wiki umemaliza siku 7 umepumzika wiki moja umeingia tena, ulikuwa unajua ndio ulivyoumbwa. Bila shaka na mtu mwingine unayeteseka kwa namna yoyote, hususan kwa sura kama hii, unajua ndio ulivyoumbwa, lakini utajua sivyo ulivyoumbwa. Wanadamu wote tuliumbwa kwa sura moja, wote kwa sura na mfano wa Mungu. Mateso yoyote yaliyo juu yako ni kwa sababu tu ya dhambi na shetani aliyekukalia, lakini iko njia ya kutoka kabisa, sio ya maombezi, bali ni ya wewe kukaa sawa na Mungu na kufanya ibada sawa sawa. Pengine nisiongee sana, hebu aendelee. Yeye ametokaje kwenye hiyo shida? Twende, endelea.
Basi nikaa naendelea kuja hivyo hivyo kanisani. Kwenye maombi, kusema kweli nilimshukuru Mungu. Nilijikuta kipindi ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu ni maombi. Ndio maana hata wenyewe ni mashahidi, nikiomba hata masaa mawili nilikuwa sichoki mapema.
Na kwenye ibada zetu za Kikosi Kazi, bila shaka ulikuwa unakisubiri kwa hamu kwa sababu ni kipindi kirefu. Ni katikati ya ibada tunaomba masaa mawili, 3, 1, yani katika kila siku ya ibada tuna kipindi cha kuomba. Hivyo ndio maana ibada inaanza asubuhi saa 1 inaisha usiku saa 2 saa 3, kwa sababu hapa katikati tuna vipindi vingi vya kuomba muda mrefu. Na mimi mara nyingi wanasema mtu yoyote ambaye akipenda vipindi vya maombi lazima amependa kupona, amependa badiliko la daima, amependa uzima wa milele, yani uzima ambao anaanza kuishi na afya hapa duniani isiyotatizwa na chochote na mpaka milele na milele. Kwa hiyo hicho kipengele huwa na bila shaka ndio maana Mungu alitazama msiba wako, sababu naamini kabisa anayeweza kupenda kuomba, iwe yananoga, iwe hayanogi, iwe alizoea, iwe hajazoea, kwa sababu najua hata kwenye dini ulizokuwa unapita za Pentekosti haukuzoea maombi aina hiyo, lakini kwa sababu roho yako ni ya Mungu, ilipofika ikakuta maombi hapa, ilianza kuvuta kwamba huku kunaweza kuwa na jibu la kweli, maombi ya kuomba mwenyewe.
Amina.
Mungu akubariki sana. Endelea.
Amina. Na nilikuwa naomba.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nikiomba nikimaliza ndo angalau nilikuwa natoka naenda shuleni.
Naam.
Angalau hiyo kwa Jumapili nilikuwa sipati shida yoyote hata nikilala.
Mm.
Maana ndoto zangu mimi zilikuwa ni zile naota naua watu, namwaga damu za watu.
Mm. Mm.
Yaani sijaiota ndoto ya heri.
Mm.
Kwa hiyo Jumapili ndo nilikuwa nikilala vizuri. Sasa nikifika tu siku mpya nimeshasahau ya jana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa naendelea, lakini nikajikuta ninavyoendelea nikiwa labda kwa wagonjwa au mimi mwenyewe, yaani najikuta tumbo lilikuwa linaniuma, damu zinatoka, lakini nakuta hamna chochote kinachotokea.
Mm. Mm. Mm.
Yaani najikuta ndo naendelea kuzoofu.
Mm.
Nikasema labda kwa sababu ya mazingira ambayo tunavyoendelea nayo.
Mm. Mm. Yaani umekuja kanisani, umefanya maombi, ni kweli huoni, hujaona badiliko, lakini ukaanza kujikuta sasa unaanza kuona damu, hakuna kinachobadilika, tumbo linaendelea kukuuma.
Ndiyo.
Zamani ukiona damu, ukinusa damu, ukalamba damu, tumbo lilikuwa linaacha kukuuma.
Ndiyo.
Sasa hivi tumbo linaendelea kukuuma, hata ukiona damu kwa wagonjwa, ukinusa damu, tumbo lilikuwa linaendelea kukuuma.
Ndiyo.
Ikawaje hapo? Ni kama sasa Mungu anaharibu sasa, ni kama Mungu yeye ndo anazidisha tatizo sasa, na kile kilichokuwa ni tegemeo lako nacho kakiharibu. Ikawaje hapo? Bila shaka pressure za hapa na pale zianza kuongezeka, na watu wengi ndipo wanapoachiaga kusali hapo kwamba kusali kwenyewe mbona ni kama kumeniongezea matatizo, na kumbe ndipo kunatoa tatizo. Kwanza kunaua kitu ambacho ulikuwa unakitegemea kama Mungu wako, kama msaada wako, kinakuacha plan, alafu inabaki ni Mungu sasa na shetani wazipige, aonekane nani bora, wakati huna kingine unachokitegemea. Mwanzoni wakati tunakuja kwa kusuasua, ilikuwa unajikuta bado unaenda kutumia na damu zinakusaidia. Baada ya mchungaji mimi kuzungumza kwamba ukitaka kuamua, amua serious. Baadaye ukaona hebu ngoja niamue serious. Ukaamua serious, moyo ukaweka hapo, vile vyote ambavyo ulikuwa ukilamba damu, ukinusa pedi za wanawake, vile vyote ukaanza kuona havikusaidii tena. Ukiona damu ukaingia odini kwenye mafunzo kwa vitendo, unajikuta unaona damu, lakini bado wewe matatizo yako yako pale pale. Bila shaka pressure ilianza kuongezeka huko. Sasa ndo wapi? Hiki ndo nini? Ikawaje baadaye?
Baadaye ikaendelea hiyo hali, nikashangaa kwa nini siku hizi sisikii ile harufu ya zamani ya damu ambayo ilikuwa inanitia nguvu.
Naam. Naam.
Nikaa naendelea, dadangu akaniona nabadilika kama naumwa, nikaa nadhoofika.
Mm.
Na macho yangu mimi, yani zamani ulikuwa ukiona ilikuwa kama yamefifia.
Mm. Mm.
Watu wengi hata jeshini walikuwa wananiita dada kisinzia, ndio ilikuwa jina langu.
Mm.
Lakini yale macho yalisinzia kwa sababu ya hiyo hali niliyokuwa nayo.
Mm.
Kwa hiyo nikajikuta napata shida, naendelea hivyo, nikashangaa. Sasa kulikuwa kuna kongamano la kifamilia mwezi wa 6 ambapo baba itangaza
Mm. Walikuwa 12 wa sita, wa 12 mwaka jana.
wa 6 mwaka huu
La kifamilia ilikuwa mwezi wa 12, alafu mwaka huu mwezi wa 6 ilikuwa
tarehe 19 ilikuwa Jumamosi.
Okay, sawa. Kwa sababu sasa sisi ni familia muda wote, kwa hiyo muda wote wanajiita tuko kwenye kongamano la kifamilia, okay?
Amina. Kwa hiyo nikaa nimedhamiria kwamba hata kama tutakuwa na ratiba ya shuleni na mimi niende.
Mm.
Kwa hiyo wakati huo hali yangu ilikuwa sio nzuri, nimeenda wodini, yani hamna chochote kinachotokea.
Mm. Mm. Mm.
Alafu na kipindi kile ilibidi niingie kwenye siku zangu, lakini tumbo lilikuwa linauma ila damu hazitoki.
Mm.
Sasa nikashangaa kwa nini, mbona damu hazitoki?
Mm.
Nilijikuta nadhoofu, nakosa pumzi.
Mm. Mm.
Hali yangu ilikuwa mbaya. Nilikuwa kila nikirudi, nikitoka Wodini nikirudi nalala.
Mm. Mm-hmm.
Labda tunaenda ile saa 12 kwenye ibada za Kasfeta, ile saa 12:30 jioni mpaka saa 1:30 usiku.
Mm.
Nikirudi nalala mpaka kesho saa 1 kamili.
Mm. Mm.
Nilikuwa zamani ilikuwa kulala kwangu kulikuwa kunaanzia saa 6. Na nilikuwa nikilala kwa muda mrefu nilikuwa naumwa, napata kuumwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nimeendelea hivyo, nikashangaa. Sasa ilikuwa Jumamosi ambayo ndio nilikuwa nimepanga nije kanisani.
Okay.
Siku ile nilikuwa nimelala tu kitandani kama nashindwa kutoka.
Mm.
Ndio hiyo siku nikajikuta nazidiwa, nikaa natafuta kisu.
Naam.
Aiza nijichane.
Mm.
Lakini siku hiyo yule dada nilikuwa nakaa naye, sijajua kisu alificha wapi.
Mm.
Yaani nilitafuta sikuona, nikarudi nikatulia.
Anaitwa nani huyo dada?
Huyo dada anaitwa Esteria.
Esteria. Yuko rufaa hapo.
Ndio, anasomea udaktari wa kwanza.
Okay. Okay. Sawa.
Akawa amerudi akanikuta.
Mm.
Akasema, Christina, kuna kitu ulisema umenificha muda mrefu, maana nilimwambia, nikasema dada, kuna kitu nakificha ila nitakuja kukuambia.
Ndio.
Akasema naomba uniambie. Sasa nikaa nimezidiwa, afu ndo dada ambaye alikuwa ananisaidia hata kipindi sijaja hapa kanisani, alikuwa ananitia moyo sana.
Ndio. Ndio.
Na mimi nikasema hapana, mimi hamna chochote.
Mm.
Lakini nikaona hali inazidi kuwa mbaya.
Naam.
Nikasimama, niliplan kabisa.
Mm.
Nikasema, yani kwenye akili yangu kuna kitu kisema saizi ili upate nguvu sasa inabidi uwe unakunywa damu.
Ndio.
Maana kipindi kile nilikuwa napata kwa nguvu ya kugusana, kunusa au nikicontact na damu ya mtu.
Mm. Ndio.
Lakini sasa hivi sasa inabidi nipo hatua nyingine, inabidi niwe nainywa.
Okay.
Nikasema lakini kweli. Basi nikaplani, kwa sababu mimi mtu ambaye moyoni mwangu kwa nafikia kumzuri ni yule ambaye anatenda dhambi.
Okay.
Yaani nilikuwa mtu ajabu, nilikuwa sipendi dhambi, lakini kumbe mwenyewe nilikuwa natenda dhambi.
Okay.
Kwa hiyo nikaplani niende sehemu moja hapa Mbeya inaitwa Mafyati.
Okay.
Pale wadada wanapojiuza, nikasema nitaenda.
Mm.
Nikimpata mtu yoyote mimi sitakuwa na huruma.
Mm.
Bora maisha yangu yaendelee kuliko mtu mwingine anaendelea afu mimi na.
Mm.
Lakini niliposimama kwenda nikajikuta naanguka, sikupata nguvu.
Ukajikuta tunaanguka.
Nikajikuta naanguka.
Mm.
Nikasimama nikaa nimeenda chooni najiburuza.
Mm.
Nikakuta kuna pedi.
Mm.
Naisogea kunusa nijisikia kutapika kwa mara ya kwanza.
Badala ikutie nguvu ile pedi, ukanusa ukajisikia kutapika.
Ndiyo.
Naam.
Nikashangaa, nikasema hichi ni kitu gani?
Mm-hmm.
Yule dada alivyorudi, maana alinifungia, akashangaa, Tina unataka kwenda wapi?
Mm.
Nikasema nipe koti niende hospitalini.
Mm.
Labda ninaweza nikapata chochote. Akasema ah, baki huko. Akanifungia ndani. Kiukweli ikafika hiyo hali hadi Jumapili walikuja hadi wenye viti wangu au wa matawi.
Mm.
Lakini wakati huo nilikuwa nimeshamwambia, nikamwambia dada, mimi naomba nikwambie siri ambayo nimekaa nayo miaka mingi hata mamangu mzazi hajui.
Naam.
Basi alishangaa, akasema ninaishi na wewe humu, kwa nini uko hivi? Na labda niongee kitu kimoja kwamba huyu dada nilikuwa naishi naye ni mtu ambaye nilikuwa nampenda ni kama dada wengine kwa sababu alinitendea mema sana.
Naam.
Katika watu ambao nilikuwa sitamani apate madhara ni huyu. Kwa hiyo hata alikuwa akiingia period nilikuwa nakaa naye mbali.
Okay.
Sababu nilikuwa najua kitatokea kitu gani.
Naam.
Kwa hiyo ni mtu pekee ambaye nilikuwa namtetea kwa namna yoyote ile.
Okay.
Hata mtu alikuwa kimzuru, nilikuwa natamani sijui nimfanyie.
Naam.
Na yeye alikuwa anajua mimi ni mtu hatari, naweza nikamuua hata mtu yoyote.
Naam.
Kwa hiyo akawa ananizuia.
Naam.
Walipofika wakafanya baadhi ya maombi lakini haikusaidia.
Naam.
Baadaye nikasema mimi nimekoma, sirudi tena.
Mm.
Nikasema nataka niende kanisani.
Mm-hmm.
Dada akaniambia sasa unataka uende kanisa gani wakati unaenda kwa Mbarikiwa mnaomba masaa mengi lakini uko hivi.
Mm.
Nikamwambia dada, kule sehemu ambako nilikopata nguvu na zikaondoa hivi vitu ni kule kule. Kwa mimi nitarudi kule kule.
Naam.
Nikaa nimesema hayo maneno nini, kweli nikapona, Mungu anasikia.
Mm. Mm.
Akasema Tina, usisahau kutimiza ahadi yako. Ilikuwa jioni, sikuweza kuondoka.
Naam.
Jumatatu tumbo linaniuma hapo, nikaa nashindwa hadi kula, lilikuwa linauma tumbo la aina mbili.
Mm.
Tumbo langu la pili hadi chini ya kitovu na lingine ilikuwa tumbo limejaa gesi.
Mm. Naam.
Kwa hiyo wakati naendelea ni kila chakula sijisikii kula, nimekaa sina raha.
Mm. Mm.
Jumanne yake nikaa nimejiandaa, tulivyotoka tu darasani kwanza, kipindi kiliahirishwa, nilifurahi.
Naam.
Nikatoka nikajiandaa, nikavaa joo langu.
Mm.
Yaani kile kitendo cha kuvaa tu joo nikakuta lile tumbo la kujaa gesi likaachia kwanza.
Naam.
Nikasema Mungu,
Ukavaa joo ambalo ndo vazi tunalovaa kikosi kazi.
Amina.
Ya. Karibu.
Kwa hiyo nikaa nimekuja huko. Nilipofika kweli nilikuta kuna kongamano zuri, watu wanafurahi, wanaomba. Nilifurahi sana. Kwa mara ya kwanza furaha ilikuwa imetoka moyoni.
Naam.
Tukaendelea Jumanne. Jumanne nilienda nikarudi shuleni. Jumatano nikasema mimi nitakaa huko huko mpaka Ijumaa. Alafu Ijumaa nitarudi nyumbani. Kwa hiyo nikaenda Jumatano. Nikaa naishi maeneo ya karibu kwa dada mmoja hivi, alikuwa anaitwa Tuma.
Okay.
Kwa hiyo nikaa natokea pale kwake Jumatano, tukawa tunaendelea. Alhamisi nikajikuta usiku tumbo linaniuma. Nikaanza kwenda period. Nikakuta naenda tu kawaida. Kwa kweli tangu nimeanza kuteseka na hili tumbo langu, sijaienda period chini ya siku 7. Lakini kwa mara ya kwanza nikajikuta nimeenda siku 4, alafu nilikuwa hata sisikii maumivu yoyote. Nilishangaa nikasema hapana. Yaani nilishangaa sana.
Naam, mwanamke yoyote unayenisikiliza, mimi naamini tuliumbwa kwa sura moja. Mungu hakutumba tuteseke duniani. Ninauelewa wa wanawake wengi sana wanateseka na kipindi kama hicho. Kunakuwa na maumivu makali, wengine mpaka kuzimia. Lakini nasema mwenyewe aliyachukua madhaifu yetu, akauchukua ugonjwa wetu, akachukua masikitiko yetu, akachukua huzuni yetu, na kwa kupigwa kwake sisi tunatakiwa kupona. Ni kweli unasali kanisa linatoa mapepo, ni kweli unasali pengine wewe mwenyewe ni kiongozi, lakini nasema Yesu anaweza akabeba mizigo yako yote. Bila shaka umesikia kwa sehemu kidogo, lakini amalizie, tuko karibu na mwisho. Karibu.
Kwa hiyo nikajikuta nimefurahi.
Naam.
Na Ijumaa sikuwepo, walitoaga ushuhuda kesho yake kuna mtu sijui alikuwa anajifungua. Kiukweli nilishukuru kwa sababu kama ningekuwepo, maana mwenyewe pia wananifahamu daktari, sijaimzalisha mwanamke. Sasa nikasema Mungu, ningepata aibu gani mimi? Wangesema sasa unasomea ovyo. Kumbe ni kwa sababu hiyo. Tangia hapo, yani sijapata, yani hata tomato kuna siku nikanunua tu, yani nikashangaa, nimeweka tu kidogo kwenye chipsi. Nikasema hii na yenyewe, nikaiacha. Nikaa naendelea kuishi vizuri. Na mimi nilikuwa kwa huko hostel, nilikuwa naweza nikala hata sahani 4 kwa siku za chakula na nisishibe. Nilikuwa nakula hivyo. Na kipindi ambacho kilikuwa kigumu ni kipindi cha kufunga. Nilikuwa nikifunga hiyo siku ndo nakula sana. Yaani nasema nimefunga afu asubuhi nitakula, mchana nitakula, mchana hata nisikoshiba nitakula, hadi pesa yangu ilikuwa inaisha. Na nilikuwa sioni hasara. Kwa hiyo hadi kuna siku nakumbuka hadi sahani 5 nikala. Na watu wengi walishangaa. Kuna mtu alisema, kuna mtu alinikaribisha kula. Nikamwambia ndugu yangu mimi ni binti lakini mimi sio binti wa kawaida. Mimi silagi kwa kulemba. Nilifukia chakula chote nikamaliza. Sikumuogopa eti mwanaume wala nani. Lakini ile hali niliona mbona sio vizuri kama ni tabia mbaya. Lakini namshukuru Mungu kupitia ibada za mahali hapa mpaka leo hivi tupo likizo. Yaani najisikia furaha, hata mama yangu ambaye anajua bado nateseka na ile tumbo. Hata mlezi wangu anafahamu Christina ana shida gani. Haipo kabisa. Lakini kitu kingine ambacho sijakisema, kuna kitu ambacho pia kilikuwa kinanitesa kwa sababu ya hii hali. Na hii hali ilitokana kwa sababu tulikuwa tunaenda sana kwa waganga. Mamangu alikuwa akinipeleka kwa waganga. Wale waganga walikuwa wanapenda sana kunishika mwili wangu, alisema tunapenda uje kuwa mke wangu, walikuwa wananitania hivyo. Na hii ndio ilipoanzia. Nikiwa form 4, kipindi namaliza, na wale watu ambao wanatoa ushuhuda anasema mimi nilikuwa najizini au tunasema masturbation kwa Kiingereza. Hiyo hali mimi ilikuwa ilinitokea, lakini ilinitokea kwa namna hii hapa. Kipindi ninaendelea kuishi hayo maisha, nilipokuwa nimelala, kuna mwanaume alinifuata. Nikaa nimefunga naye ndoa kabisa, lakini nilikuwa siwapendi wanaume. Nilipokuwa nimefunga naye ndoa, akawa amesema kabisa kwamba nataka nilale na wewe. Mimi nilimwambia muda wangu bado. Akawa amekasirika. Alinirudia kama hata mara 5. Ndio tangia hapo akaniambia wewe si una jeuri, una kiburi. Na mimi kwa sababu nilikuwa nipo kwenye hivyo vitu vifungo, maombi yenyewe naomba ovyo kwenye makanisa ya Kipentekoste, nikienda tu naenda tu kanisani kutimiza sheria. Akasema nitakufanyia kitu ambacho wewe mwenyewe utakubali kuja kwangu. Mimi sikujua ni nini. Kuna hao ambao wanafanya masturbation kwa kufikiria, wanapata hizo hisia. Mimi mara ya kwanza ilikuwa ni damu tu.
labda na mwanamke nikimwona. Zaidi ya hapo hamna chochote kinachoendelea. Tangia hapo kipindi hicho nilikuwa form 6. Ndo nikaanza nikakuta nikishtuka, mbona kama mwili wangu ni kama kuna yani na kama najizini mwenyewe, kitu gani kinaendelea? Alafu ufahamu wangu unapotea. Hiyo hali ilinitesa sana mpaka kuna siku nilikuwa hapa hapa chuoni darasani, na mimi napenda kukaga mbele kabisa. Mwalimu alikuwa anafundisha darasani. Yule mtu alikuja akaniambia, akasema naomba leo tulale wote. Nikamwambia mimi muda wangu bado. Akasema bado unajeuri. Nimekaa darasani, hata mwalimu hakujua kilichotokea, hakuna mtu aliyejua. Hicho kitu kilinitokea. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza na mara ya pili. Nilijikuta nakasirika. Zaidi ya hapo nikakuta yule mtu anaendelea kunitokea. Nikikataa anasema yani wewe komesho yako naijua. Nimeisha hayo maisha nikajikuta nimejichukia kabisa. Yaani hata sura yangu nilikuwa naona ni mbaya, haifai kabisa. Kwa hiyo nikajikuta nafanya hivyo vitu, alafu nilikuwa nafanya kwa namna ya ajabu hata mwenyewe sielewi. Yaani najikuta tu nimefanya mpaka nikaa nashangaa kwa nini. Nikaa nimeenda kwenye hayo maisha, nimeendelea hivyo hivyo mpaka nilipoanzaga kusali hapa. Hakunitokea yule mtu. Na hiyo hali kwa sababu alivyokuwa ameacha kunitokea, sasa ikawa imeumbika kwenye namna ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna muda ili niwe na nguvu, yani nipate nguvu ya hata kuamka siku hiyo, tukiachana na hizi nguvu za afya ya damu, lazima nikifanya hicho kitu, na kilikuwa kinatokea nikilala nitalala vizuri, nikishtuka yani najikuta kuna vitu vinanisemesha kwenye ufahamu vya uongo, nilikuwa sielewi yale maneno, alafu vikishanisemesha ndo najikuta ili nipone sasa inabidi nifanye hicho kitu. Ndo namna ambavyo huyo mtu mimi sijui aliniwekaje. Kwa hiyo nilipokuja mahali hapa nimeendelea kufanya ibada mpaka leo ninavyoongea hicho kitu hakipo tena. Kwa hiyo nimepona vitu ni kama vitatu kwa wakati mmoja.
Amen.
Namshukuru Mungu sana sana sana.
Sikia mtu wa Mungu, Biblia inasema katika Zaburi 103 mstari wa 3, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, akutia taji ya fadhili na rehema, aukomboa uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Haya ndiyo yaliyofanyika kwa binti huyo. Huu sio ushuhuda wa kuuzia channel. Kwanza nikwambie, channel hii hailipwi hata mia kutoka Google, kwa sababu walisema ina ushuhuda wa mambo yanayopingana na sera ya dunia. Hivyo hata mnaofuatilia au mnaoona tunatafuta viewers, mfahamu kwa yeyote ambaye ulikuwa unajua pengine kuna malipo tunapata Google. Google walituma message. Kwanza channel ya kwanza Mbarikiwa, katika mmoja wa watu ambaye ni adui wa ulimwengu, basi nadhani Mbarikiwa ndiye mtu ambaye wanamuona ni adui kuliko. Channel ya kwanza Mbarikiwa ilikuwa na video zaidi ya 700, waliifuta yote, walihack watu ilivyoonyesha kwenye mtandao, watu kutoka Ubelgiji, kutoka Turkey, Uturuki na kutoka Japan. Ndivyo ilivyoonyesha kwenye mtandao, walihack. Baadaye Google wenyewe wakaamua kuifutilia mbali kwamba kwa nini tuanze kuhack na kitu ambacho ni cha kwetu wenyewe, wakafutilia mbali. Na baadaye tukaanzisha hii nyingine ambayo nayo walishatoa warning, mpaka nilipotoa clip fulani walishatoa warning kwamba wanaifuta. Nikatoa clip fulani kama ndo wamesimama kidogo, lakini najua nayo yaweza kufuta wakati wote. Kwa hiyo hata kwa mwingine unayesema hawa watu sasa megabytes zao na kumonitor channel hii wanatumia gharama, ukaona uwe sehemu ya huduma hii na baraka hii kwa fedha zako. Kiujumla hata usipotoa tutaendelea kufanya, kwa sababu hii ndiyo maisha ambayo Mungu, ndio zawadi ya Mungu kutuponya na kutuokoa na kutufufua na kututoa kwenye mauti akatuleta. Kwa hiyo wewe tu ukitaka kushiriki tunakukaribisha. Lakini ushuhuda wa binti huyu kujizini, maumivu wakati wa hedhi, lakini tu pengine yeye kaenda mbali kwenye swala la kunywa damu za watu, kuishi, kusurvive kwa kunusa, kulamba damu yake, kunusa pedi za wadada, kutamani kuolewa na mke na mume wa mtu na vitu kadha wa kadha. Lakini ni Mungu ambaye nikisema nikuletee mfululizo wa shuhuda hizi Utachoka, utaishia kuona sasa na nyie mnajigamba, lakini tunaamini chache tutakuwa tukikuletea ili mmoja wewe, hii ikikuchosha itakuweko ambayo itaendana na mateso ulionayo. Inawezekana ni Assemblies, inawezekana ni Mpentekosti, inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni mama mchungaji, inawezekana ni mama askofu, lakini mateso mengi ikiwemo pressure, pumu, kisukari ni vitu ambavyo sisi wengine tunachosema ukisali kanisani ukaweka moyo kabisa. Bila shaka hujasikia huyu binti akisema tulimwombea tukamwangusha na mapepo. Yako makanisa ambayo alikuwa anaangushwa kila leo, lakini tatizo liko pale pale. Sisi wanasema kusali ibada hizo ukaziweza, usipopona ndio muujiza, kwa sababu wote tunaosali hapa kwa asilimia kubwa tuna afya za siku nyingi. Hivyo ninakusihi yeyote ambaye umepata imani, uliyepata imani, sio wote, yeyote uliyepata imani kwamba na mimi inawezekana kwangu yakawezekana, ninakukaribisha katika ibada zetu hapa Mbeya Isyesye, lakini kama sivyo, tuna matawi na branch kwenye maeneo mbalimbali: Dar es Salaam, Songea, Chato, Nyakanazi, Arusha, Kilosa, eneo la Kisanga, Singida, Dodoma. Sasa hivi Dodoma ndio tumetoa kujenga na maeneo mengine ambayo kuna mtu mmoja mmoja, wawili wawili, Marekani, Australia, Kenya, Canada, maeneo mengi mengi ambayo falme za Kiarabu ninaweza nisiwe na muda wa kutaja. Bila shaka unaweza tukakuunganisha na watu walioko huko, lakini kwa wewe utakayeweza kuja Mbeya, na namba za simu ambazo unaweza ukatuma ujumbe WhatsApp kujieleza lolote ambalo utakuwa unaona vema, ingawa muda wetu mara nyingi tunajibu in general, naweza tukakosa kujibu kwa wakati. Ni 0769 01 51 64, 0769 01 51 64 ama 0655 43 66 03, 0655 43 66 03. Hizo kwa WhatsApp utatupata. Lakini tulikuwa na cameraman ambaye ni mama Wokovu, asema mawili matatu kulingana na hiki ambacho alikuwa akisikia hapa. Pengine ulikuwa unasema, "Barikiwa, mbona wewe unaongea tu na binti huko peke yako?" Sasa kwanza havinisumbui mimi havinisumbui hivi, mimi ni mchungaji na nimeokoka sana, lakini pia mara nyingi huwa nakuaga na mke wangu ambaye ni pacha wangu. Kwa hiyo mara nyingi alipo nipo, nilipo yupo. Hebu sema lolote.
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya Christina hapa, kwa sababu ni kweli toka amefika nimeona amebadilika mpaka sasa.
Naam. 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 Naam.
Alikuwa amechoka sana na mara kadhaa, kwanza joo la kwanza nahisi ulilovaa mpaka likakupatia nguvu ni joo ambalo kalitoa kwangu,
Naam. Alitoa kwako.
Yote yalikuwa mawili ambayo alilitoa kwangu.
Okay.
Kwa hilo lilompatia nguvu ni ile tu kushirikishana afya, kulingana kwamba afya inapatikana.
Naam, naam. Maanake ni joo ambalo ulikuwa unavaa wewe akavaa yeye. Okay.
Nilikuwa navaa mimi kachukua yeye.
Naam.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kusikia shuhuda kama hii inanipa nguvu kulingana na vile mimi Mungu amenisaidia na vile alivyoniponya na kuniambia kusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
Naam. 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 Naam.
Sasa nimethibitisha na kuamini sana kwamba kumbe duniani hakuna cha kutudhuru.
Naam.
Tuna uhakika sana na afya hii na hata itokee kauli yoyote ile ya kusema kwamba hakuna Mungu anayeweza zaidi ya sayansi, basi mimi niko hapa nakiri, na mtu yoyote naweza nikamleta karibu nikamwelezea shida nilizokuwa nazo, na tunaongea hivi kwa makusudi ili kila mtu aliyekuwa na shida kama ya kwangu ama ya Christina, basi huyo mtu atasaidika sana.
Naam. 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 Naam.
Alimadamu atatumia hizo namba kutupigia, basi sisi tutamsaidia.
Naam. Naam.
Amen.
Amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu. Kumbuka, hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Inasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja, Maranatha. Lakini kabla sijakata leo, niombee baraka na uzima.
Binti huyu. Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa baraka, Mungu wa neema, namtakasa binti huyu ambaye sasa ni miezi 2 kuelekea 3, umemlinda, umeingiza afya, umemponya na umemlinda na afya amethibitisha. Sasa karibia miezi 3 anashuhudia vile alivyoponywa na vile alivyosaidika. Kwa vyovyote vile, uzima ulioingia humu ndani yake ni uzima usioweza kudhuriwa na chochote. Nami nauweka wakfu mikononi mwako, umlinde popote awapo, akakutazame wewe, akatazame jina lako na macho yako akayainue kuelekea Yerusalemu. Najua sasa anataka kufanya safari kwa ajili ya kwenda Morogoro ili amuone mama yake, kwa kuwa mama yake alipoteza imani na kujua kwa vyote vile inawezekana mtoto wake hasomi, inawezekana mtoto wake hayuko salama. Sasa anataka aende akaonyeshe uzima ambao umeingiza ndani yake, ambao mama yake alikuwa anajua asingeweza kutoka kwenye hiyo shida. E Mungu uliye hai, naomba mlinde katika safari yake, linda uzima wake kwa utukufu wa jina lako, ili mataifa yote yaweze kujua hakuna Mungu awezaye kuokoa namna hii, na wote wakakutumainia wewe kuliko chanjo, kuliko sayansi, kuliko barakoa, kuliko chochote waonacho chaweza kuwasaidia, wakajue msaada wa kweli na wa pekee u katika wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru na kufurahi katika wewe. Amen.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana mwanangu, Mungu akubariki sana. Basi umesikia vizuri.